Inabidi tuangalie hii devolution, kuna venye inabadilisha maisha ya mwananchi, kwa sababu ni pesa mingi inapampiwa pale, na ingekuwa ni mimi, hiyo pesa ingedividiwa kwa wabunge, wabunge wafanye naye maendeleo, kwa sababu hii kidogo ya Mwinyi unaweza ona Changamwe Secondary iko pale, ndio hiyo sasa. Ukienda hapa kwa DCC unaweza ukienda hapa kwa DCC unapata ofisi ya CDF imejengwa.
Summarize, mheshimiwa. You have one minute.
Ukienda St. Lwanga, ukienda Gome, ukienda Magongo unapata kuna kitu iko mahali. Hii akaunti na Kabro pia ni Mwinyi. Hii akaunti inaenda wapi?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mi nasema hivi, hii ugatuzi kulingana na opinion yangu inafaa hata iende kwa wabunge, kwa sababu hadi ukiwapatia magavana hatuoni kama kuna kazi wanafanya, kwa sababu kuna vitu zingi ambayo hatuoni katika hii nchi zetu kama magavana wametufanyia. Sasa je, wakipatiwa na hizo, kuna vingine wanaweza tufanyia kando kama hizi hawajatufanyia bado, tujivunie kwamba kingine kikukuja wapatiwe. So Mr. Speaker, kwa mtazamo wangu ni kwamba ugatuzi kweli ipo na ugatuzi inafaa kufaidi sisi wananchi, lakini bado hatujaona matunda yoyote yenye tunaweza funia tuseme hata ugatuzi pia tunahitaji. So wacha kwanza watu hakikishie na ile miradi kabisa, tukuwe certified kwamba tumeridhika na hiyo miradi yenye mmetufanyia, zile manifesto kwanza mlituuzia, tumekuwa certified nazo, then ugatuzi ikikuja ndio sasa tuenda hapo tukiuliza swali, kweli hapa iko hivi na hapa iko hivi. Lakini sasa kaunti zetu zimedidimaa kwa sababu hatuoni chochote zikiendelea, Mr. Speaker. So mi ombi langu nikisema ni kwamba hii ugatuzi afadhali uachiwe wabunge ili waweze kuendelea, kwa sababu tunaona kuna vitu zingine wabunge wanafanya kama mambo ya CDF. Mambo ya CDF tunaona inajengwa na inapostiwa hapo, hii imekuwa funded na CDF. Lakini sasa magavana, hiyo ukiwapatia hiyo ni pesa, ni kama nyongeza ya mishahara yao kwa mfuko. So mi namalizia Mr. Speaker nikisema hiyo kama ni ugatuzi, wacha ikae kwa wabunge ndio wanaweza tuonyesha vile inaendelea, lakini magavana wasipatie, watufanyie zile miradi kwanza walituahidi kama sisi wananchi.
Thank you.
Asanteni.
Asante. Asante sana.
Bunge ya mjambo. Jambo tena. Kwa majina ni venye mmesikia Kipruto. Mimi nataka kusema hivi. Ya ugatuzi na pesa za ugatuzi kuchelewa. Na haswa nitakuwa naongea sana kuhusu kaunti yetu ya Mombasa. Tukiangalia maneno ya ugatuzi, especially sisi watu wa Changamwe, na mheshimiwa mwenye ametoa hii mada, nani amewahi enda kwa county government kutafuta msaada? Kwa vyovyote tu ama kwa ward administrator kutafuta msaada? Nimeuliza bunge tu kwanza kabla sijachangia. Mtu ameenda kwa ward administrator ama ameenda kwa county huko kutafuta msaada? So inamaanisha county haifaidishi mwananchi. In simple term, kwa sababu nimeuliza nani ameenda kwa ward administrator msaada yoyote ama ameenda kwa county pale msaada yoyote.
Order, Mheshimiwa Galogalo. Order, Mheshimiwa Galogalo. Order, Mheshimiwa Galogalo, please. Wewe ni mzee, wana bunge tafadhali tudumisheni nidhamu, kila mtu aelewe. Galogalo, you are out of order. Endelea Mheshimiwa Kipruto.
Mimi nataka kusema hivi, kama mpiga kura Changamwe na mkaaji wa Mombasa, mimi mpaka saa hizi Ruto anaweza kuwa ameshindwa, Uhuru ametoa pesa ya ugatuzi. Ni nini tunaweza jivunia na ugatuzi kama mwananchi wa Changamwe hapa? Ni nini tu Changamwe ward? Ni nini tunaweza onyesha kutokana na ugatuzi? Sometimes inabidi tuwe honest. Mwinyi anapata pesa kidogo, lakini kuna vitu unaweza ona ya Mwinyi. Kulingana na mimi, hata maoni yangu, hii pesa ya ugatuzi wange divide kwa hao wabunge wote 290 wafanye naye kazi, kwa sababu ikienda pale kwa governor hatuoni maendeleo. Ya bunge ni kidogo na tunaona. Ukienda hospitali since imekuwa tu hakunanga dawa tangu hii ni miaka karibu tangu 2010 katiba ipitishe 2013, hii nafikiri ni 11 years, hatuoni chochote. Tunaenda tunaambiwa tu hakuna dawa, hakuna dawa. Kuna kitu inaitwa value for money, wanabunge.
Value for money. Pesa ikitolewa inabidi tuone kazi yake. Tuna mawaziri 10, 11 hapa. Na nikiuliza wabunge kama wanajua majina yao, mawaziri wana pocket almost 500 kuhudumia wewe. Wewe umehudumiwa nini? Ndio tuweze. Pili, kuna wakati ma MCA wamegoma, hata wananchi hawana habari. Hata wagome mwaka 3 hakuna mtu ati kuna kitu amekosa. Hatukosi chochote kwa sababu hakunanga kitu huwa wanatusaidia. Mimi ningependa kuomba tu review katiba hii yetu, tuangalie. Governor, deputy governor ana pocket almost 800, 700. Ward administrator hapa ana pocket 70,000. 70,000 hiyo kwa mwezi inatosha isomeshe watoto 7 10,000 10,000. Itakuwa imesaidia mahali kuliko mtu ana pocket na hatuoni msaada yote. Kuna ofisi ya MCA pale inalipa almost 100,000. Hakuna kazi tuna nani ameenda hiyo ofisi kupata msaada yote. So inabidi tuangalie hii devolution. Kuna venye inabadilisha maisha ya mwananchi. Kwa sababu ni pesa mingi inapampiwa pale. Na ingekuwa ni mimi, hiyo pesa ingedividiwa kwa wabunge, wabunge wafanye naye maendeleo. Kwa sababu hii kidogo ya Mwinyi unaweza ona Changamwe Secondary iko pale, ndio hiyo sasa. Ukienda hapa kwa DCC
Summarize, mheshimiwa. You have 1 minute.
unapata ofisi ya CDF imejengwa. Ukienda St. Lwanga, ukienda Gome, ukienda Magongo unapata kuna kitu iko mahali. Hii account na Kabiro pia ni Mwinyi. Hii account inaenda wapi?
Thank you.